Nimesikia hizo taarifa kwa Thabiti Zakaria na nikaenda kuuliza kwa mkurugenzi wetu wa mashindano kwa maana ya Ibrahim Samuel, tukaenda kwa CEO na ni kweli Ibrahim Mohamed, sorry bwana nimechagua Ibrahim, tunao wawili. Mkurugenzi wetu wa mashindano Ibrahim Mohamed na CEO wakanithibitishia kweli Azam wamelalamika kuhusu mchezaji Ninju. Na Azam kwenye malalamiko yao wanatuita mezani tujadiliane. Yaani wameshtaki alafu tena wanatuita mezani tujadiliane nao. Natamani nielezee hili jambo, lakini kwa sababu limeshapelekwa TFF na wao wanataka tujadiliane, mimi acha sasa niwe na subra.
Wanasema wanataka haki yao.
Hawajasema kwenye barua, hawajasema haki. Ndio tofauti. Yaani Zaka aliyehojiwa na Zaka aliyeandika ni watu wawili tofauti.
Zaka sema Kumbe
Zaka aliyehojiwa amedai haki.
haki.
Zaka aliyeandika ametaka tukutane, tujadiliane. Sasa wewe una majadiliano gani na sisi? Sisi mchezaji wako kujadiliana nini na mtu? Kwa hiyo sisi tuwaambie wenzetu wa Azam Football Club wamepoteza mchezaji mzuri kweli kweli.
Wanasema wana mkataba mpaka 2025.
Yaani yote mnayoyaona haya ndugu zangu sio bahati mbaya. Ninju is one of the best kid kwenye mpira wa potential kashavuka kaka. Ninju tayari ni product inatakiwa itumike.